Majumbani. Zamani ilikuwa njiani ukikutwa unacheza cheza, hueleweki eleweki, unakemewa na mtu mzima anayepita. Leo kila mtu anapita pembeni, na ukimkemea yule mtoto una kesi na babake na mamake, pana shida. Je, tunaanza kuwalea wapi? Nyumbani. Na hawa walioko nje ya nyumba tukikutana nao tunafanyaje? Tunatakiwa tuwalee, tuna mkakati gani? Mashuleni, vyombo vya usafiri, tunaona matukio ya ukatili yapo mle ndani, tunafanyaje? Ni mambo ya kujiuliza. Lakini hata kwenye nyumba za ibada matukio ya ukatili yanaanza kuripotiwa, na bahati mbaya sana watu wengi huwa hawaripoti hivi vitu, viko vingi sana hawaviripoti. Kwa hiyo tunatakiwa tukitoka hapa tukirudi kwenye mikoa, wilaya zetu, kata zetu, vijiji vyetu, sisi wote ni viongozi. Ile ajenda tutakayojifunza hapa leo itakuwa kipaumbele chetu katika ajenda za vipaumbele. Leo Mheshimiwa Makamba ametufundisha hapa nishati ni kipaumbele. Tuna maji, tuna afya, tuna elimu, tuna kilimo, tuna kila kitu tumebeba kama vipaumbele. Hii ya kupambana kutokomeza ukatili wa wanawake na kwa watoto itakuwa kipaumbele chako Mheshimiwa diwani wa viti maalum, mbunge wa viti maalum na kiongozi mwanamke hapo ulipo. Tukimaliza hapa tutakuwa tumeweza kukubaliana tunaendaje. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa uchache aina za ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kimwili tumesema ndio huo ulemavu na vifo. Kisaikolojia, kihisia ndio huo msongo wa mawazo mpaka watu wanajiua kwa kasi kubwa sana hivi karibuni. Ukatili wa kingono, hayo maradhi wanayoyapata na hizo mimba za kabla ya wakati, wanakufa wangapi? Wanaacha shule, lakini watoto wanatelekezwa. Hawa ndio panya road wa kesho, walitokea wapi? Lakini tuna ukatili wa kiuchumi, hizi ndio dhuluma, mtu kadhulumiwa. Haya ndio masuala ya mtu kanyang'anywa mali zake, ingawa ni haki yake. Lakini sababu ni zipi? Mheshimiwa mgeni rasmi, sababu ni nyingi. Hapa tunataja chache, nyingine tunazijua. Mila na desturi tumezikumbatia, tumezirithi. Mila nyingine na desturi zingine akina mama zimeanza kutukatili sisi wenyewe. Leo tuna mabinti wangapi anaona sifa kwenda kukaa mtandaoni, yuko nusu uchi au uchi kabisa. Tunazirithi kutoka wapi? Juzi nilirusha mheshimiwa picha fulani ya mtoto anasukwa, analia, mtoto analia, yani jasho, mafua vinamtoka, lakini mama anamsuka tu. Ni mila za kutaka kupendeza, lakini je, ni sahihi kwa yule mtoto? Ndio mambo ya kuongea wanawake. Kama tunataka kuleta mabadiliko kwenye huu ulimwengu, tukiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, tuna uwezo wa kujadili ajenda Tanzania, tukaleta mabadiliko Afrika nzima, sio Tanzania tu. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Tunakatiliwa ndio, lakini kuna mfumo mwingine ndani ya sisi wanawake tunajikatili wenyewe. Huyu mtoto unamsuka hivi, mishipa yake bado laini, bado inakuwa, unasababisha vidonda, inflammation. Inflammation ile inatokea inakwenda kuziba baadhi ya mifumo ya hewa mle ndani, oxygen isipite vizuri, mishipa ya damu isitembee vizuri. Inatokea nini? Mapresha kwenye kichwa. Inatokea nini? Darasani atakuwa na feli kila siku, aelewi. Alafu tunaanza unafeli kama babu yako na bibi yako yule. Uliathiri vipi mfumo wa malezi na makuzi kwenye viunga vyake? Wengine wanamkeketa huyu mtoto. Tulirithi, lakini maelezo ya kurithi hatuna vizuri, ila tu sisi tumerithi, tunaenda nalo, wala hata tuseme kwenye zama hizi, au kwa sababu mimi nilifanyiwa au wewe ulifanyiwa, basi huyu lazima afanyiwe. Mbona hata tabia nchi imebadilika? Sisi tunabadilishaje hizi fikra? Tutunze utamaduni wetu, lakini kwa utaratibu mzuri ambao hauleti madhara kwa huyu mtoto. Mishipa inaziba, anapata ma-UTI, anakwenda kule anageuka, anakuwa mgumba, akizaa anapasuka, damu zinamtoka. Wanawake si ni viongozi, hatuongei. Lakini ukiwauliza wanaume wanasema aka, yani mambo yenu nyinyi wanawake. Ni habari za kuzizungumza. Tukizungumza watu wetu ni waelewa, lakini sisi ni viongozi, tumepewa nafasi, tunazungumza. Kwenye kubadilisha tabia hatusukumani, hatupigani, tunaelimishana. Nani anaelimisha? Ni shida. Kwa hiyo mila na tamaduni zinachangia masuala ya ukeketaji, Mimba, ndoa za utotoni, kurithi wajane, umaskini wa kipato, mama hatakiwi kumiliki mali, migogoro ndani ya familia, imani za kishirikina. Na bahati mbaya unakwenda kwenye maeneo mengine, mheshimiwa mgeni rasmi, kiongozi wa jamii na yeye wanapishana na watu wake huko huko kwa washirikina. Sasa nani atambadilisha mwenzake? Wanawake oye! Zama hizi tuliyakuta duniani yapo, lakini karne hii ya 21 mpaka tunapata rais mwanamke wa kwanza, lazima tubadilike na tubadilishane. Inawezekana. Wanawake moto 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 wetu ukashepu Afrika nzima. Tuna viongozi mahiri sana, mashujaa wao, ukifuatilia ratiba zao kila siku unaangalia wanachokifanya, na sisi tukienda kuweka action plan, watu wengi tutawafungua huko waliko. Lakini malezi duni yanachangia pia kwenye sababu za ukatili. Sasa kama tuna jeshi kubwa la watoto wa mtaani, hawalelewi na mtu yoyote, hawana elimu, hawana afya, hawana baba, hawana neno la Mungu, hawa inakuwaje kwenye kizazi kijacho? Si tukishazeeka ni tabu. Lazima wanawake, ajenda hii iwe ya kwetu. Tuna mmomonyoko wa mfumo wa malezi chanya ndani ya familia, tuna makundi rika, watoto wanakwenda tu kwenye mob psychology, na tuna masuala ya afya ya akili kwa ujumla wake. Hizi ni baadhi ya sababu. Madhara nimesema, kimwili, kisaikolojia, ukatili wa kingono nimesema, kutelekeza watoto nimesema, na ukatili wa kiuchumi tunatengeneza utegemezi. Lakini hali halisi ya ukatili wa kijinsia ikoje? Hebu tupate takwimu kidogo. Na unapozichukua hizi takwimu, mwanamke ujue kwamba ni asilimia ndogo ya matukio yanayotokea yanayoripotiwa, at a tune ya asilimia 12. Tafiti zinaonyesha masuala ya ukatili wa kijinsia na kwa watoto, reporting rate yake, kasi yake ya kuripoti ni asilimia 12. Sasa 88 yote watu hawaripoti. Kisa nimekatiliwa na babu na mjomba na shangazi na bibi, na huyu ndio tumepanga kwenye hii nyumba kwa sababu sisi ni maskini, unamripoti vipi? Tunaanza kumalizana huku nyumbani. Nimekuwa nikiulizwa, mbona madata yanaongezeka tu Gwajima, hii vipi? Hii wizara imekuja na masuala ya ukatili? Hapana. In fact, tunatakiwa tupongeze juhudi alizozifanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Vinginevyo watu wengi walikuwa huko majumbani kwao wanalia, wanagugumia, hawajui washtaki wapi, wanaogopa, hawana uthubutu, hawana ujasiri, lilikuwa bomu la nyuklia. Lakini sasa hivi tumepiga piga kelele na kuelimisha watu, wanasema kumbe yuko rais, kumbe yuko komando, ukinikatili na kwenda kuripoti. Ndo hawa unaowaona takwimu zimeongezeka. Haya kwa aina yake nayo ni mafanikio ya maamuzi haya. Piga makofi kwa Dr. Samia. Yaani ameleta ukombozi, ukombozi kwa watu waliokuwa wanaonewa, wananyanyaswa, watoto, wanawake, wajane, walemavu, wazee, walikuwa hawajui wasemee wapi. Wizara ilikuwa imeunganishwa na afya, mambo wakati huo ni dawa, wagonjwa na vitu kama hivyo, mara milipuko ya magonjwa. Sasa tunapaza sauti vizuri, jamii inajua kwamba kumbe uko ukombozi, ndio maana wanasema. Kwa hiyo sasa hali ya matukio ya ukatili wa kijinsia kwa takwimu chache ni kama ifuatavyo. Yanaonekana yameendelea kuongezeka, lakini si kuongezeka kwamba yanafanywa reporting rate, yani watu ujasiri wa kuyasema sasa ndio umeongezeka. Kwa hiyo basi, kwa mujibu wa taarifa kutoka Jeshi la Polisi ya mwaka 2022 inaonyesha kuwa jumla ya matukio yalikuwa 30,566 mwaka 2022 ukilinganisha na matukio 29,373 mwaka 2021, na hii ni ongezeko la asilimia 4.1. Lipokelewe kama ni matokeo ya kazi ya kuelimisha jamii, ilikuwa haisemi. Haya, kuna slide hapo tumewapa takwimu za hali ya ukatili kwa watu wazima kwa miaka 5. Utakachokiona hapo kwa kipindi cha hii miaka 5 kuanzia mwaka 2017 mpaka 2022 ni kwamba kama ilivyo ada, wanawake ndo wanaoonewa sana.
Mwaka 2022 utaona watoto wa kike ni 11,491 ukilinganisha na huko nyuma miaka ya 2019. Mnayo hii slide, sijui mmeshapewa hamjapewa? Mnayo. Utaona hapo, labda nichukue trend ya comparison kati ya mwaka 2021, imekosewa hiyo 20,373, futa hapo kwenye 20,373 kama jumla ya mwaka 2021, andika 17,874. Of course tumerevise tutawapa. Andika 17,874 ndiyo toto ya mwaka 2021 kwa watu wazima hao. Mwaka 2022 ni 18,403. Ni 18,403 watu wazima hao. Hiyo slide ni ya watu wazima. Unajua kuna watoto na kuna watu wazima. Ya watoto utaiona mbele. Kwa hiyo utakompare hapo, utaona kwamba yameongezeka kutoka 17,874 kuja 18,403 kwa sababu nilizozisema awali. Lakini ukiangalia uwiano wanaokatiliwa zaidi hapo, utaona watoto wa kike ndio wanaokatiliwa mara nyingi zaidi. Hii slide tutarekebisha hizo data, tutawapa. Hiyo ni trend nimewapa. Kwa hiyo kama hivyo kwenye maelezo hapo utaona kwamba sasa ni sawa na ongezeko la matukio 529, 2.9%, na matukio yanayoongoza kwa watu wazima au yaliyoongoza kwa watu wazima ni shambulio la kudhuru 4924, shambulio la kawaida 4700, na hizo data zingine kujeruhi, matusi na kutelekeza familia ziko hapo, utaziona. Nikupeleke mikoa ya kipolisi inayoongoza kwa matukio ya ukatili kwa mwaka 2022 katika hili jedwali. Arusha wamo. Arusha moto moto. Niwatie moyo hawa waliotajwa hapa, mtawapigia makofi sasa hivi. Kwa sababu gani? Kinondoni na wenyewe nao wamo. Kinondoni mpo, Dar es Salaam. Temeke 2263, Tanga pamoja na Ilala. Hawa ndio wenye mifumo imara, wanapambana, wanaibua, wanarekodi. Yule ambaye mkoa wake anasema ninao michache, mpaka mifumo iwe imara, iwe inafanya kazi, ndio atuambie kwamba kweli hawakuripoti. Unaweza ukafika ukauliza watu pale wakakwambia sisi hata hatujui turipoti wapi. Hiyo haimaanishi kwamba ukatili haupo, watu bado hawasemi. Kwa hiyo hii mikoa, piga makofi kwao, wana mifumo imara, wanapambana sana. Ukatili huko kila sehemu. Swala ni kwamba wanaamua kuripoti, wanafahamu waripoti wapi. Hali ya ukatili dhidi ya watoto nchini ni slide inayofuata. Hapa utaona kwa mujibu wa utafiti wa UNICEF mwaka 2011 unasema hivi, mtoto mmoja kati ya watatu wa kike. Wakati huo huo kwa watoto wa kiume ni mtoto mmoja kati ya saba. Kwa hiyo utaona wa kike wako kwenye hatari zaidi kuliko wa kiume. Unahitaji watoto saba wa kiume, mmoja akatiliwe. Unahitaji watoto watatu wa kike, mmoja akatiliwe. Tatizo liko kwa upande wa kike. Hawa watoto walifanyiwa ukatili wa kingono kabla ya kufika miaka 18. Yaani watoto wa miaka 18 ukichota watatu wa kike, basi mmoja alifanyiwa ukatili wa kingono. Sasa imagine una watoto 1000. Gawanya mwenyewe utaona hapo tatizo ni kubwa. Kwa wa kiume mtoto mmoja kati ya saba. Hivyo basi asilimia 72 ya wasichana na asilimia 71 ya wavulana walifanyiwa ukatili kimwili aina mbalimbali, kuchapwa, kupigwa, kusukumwa. Robo ya watoto wawe wavulana au wasichana, yani watoto wote robo walifanyiwa ukatili, na hao ndio walioamua kuripoti. Usirudi nyuma ukamuulize kwa nini mwingine hakuripoti. Nenda kwenye slide inayofuata, hali ya ukatili dhidi ya watoto. Sasa kule ilikuwa watu wazima, hapa watoto. Utaona na penyewe hapa takwimu za watoto wa kike zimeendelea.